Hujamuona?
Bangi hiyo babu.
Sio bangi wazee.
Kwamba umeanza kuchimba mabiti mwanangu.
Sijawahi kuvuta bangi za namna hiyo wazee.
Poa mwanangu, punguza bangi mzee wangu.
Washikaji mnamuelewa huyu hapa jamaa?
Tumuelewi.
Punguza bangi jamaa.
Wazee, mimi naishi hadi mapicha picha. Ametokea hapa hapa, amepotea hapa hapa wazee.
Ngapi wazee?
Wajanjara unamuelewa huyu?
Wazee, inaonekana nyie babu hamna macho ya kiroho nini? Hamna macho ya kiroho.
Babu unazingua sana. Tatizo bangi, babu unazidisha sana bangi.
Mambo.
Poa vipi?
Safi.
Unaelekea wapi?
Yaani mbona nimekutana na wewe shoga yangu. Niko na usingizi kwa Maro.
Hivyo wewe huyo Maro aishaga kupaga nini? Nini kila siku ya miguu yako kwa mwenyewe muhuni huyo. Ah, hivi ushakosa wanaume wengine kweli wewe?
Utanisindikiza au utaendelea kunipokea?
Haya, basi sio shida, tuondoke.
Haya ndio maswala sasa. Sio kwanza kufoka, twende.
Safi mzee baba.
Kulikoni wazee, mbona umepoa sana?
Wangu nyama, unajua kuna wakati mwingine babu inatakiwa na discuss mambo ya msingi babu, si unaelewa?
Eh. Wanasela. Mbona life limekaza sana yani? Alafu yani wauni yani hawapiti sana mtaani. Kulikoni? Eh.
Mwanangu, lakini kuna wakati mwingine ifike sehemu tujiulize kwenye akili zetu kuwa sisi ni watu wazima, tumeshakuwa sasa. Ni sawa sisi ni wauni. Unajua kuna wakati mwingine tutakiwa tufikirie maisha kwamba maisha yetu, hatima yetu ni ipi, hatima ya maisha yetu sisi. Sitoshe umri unaenda wazee, kuna wakati tutakuwa na familia na watoto pia. Tutaendesha vipi familia kama maisha yetu yatakuwa ndo haya? Lazima tufikirie, sawa. Natakiwa tunafikiria kazi maalum ya kufanya, lakini vile vile unajua mimi bana nasononeka sana kuhusu hizi serikali zetu za mtaa hizi. Unajua mtaa wetu huu ukiangalia ina rasilimali nyingi sana, lakini sasa kulingana na viongozi wetu wanapokuwa wanatuomba kula wanalia kwa hali na mali, sawa, tunawapatia kula, lakini sasa wanapoingia kwenye madaraka wanatunyonga, yani kupata tu ile ajira, yani kiasi kwamba mtu utoe pesa 500,000 300,000, unajikuta muuni una kila kitu. Kwa hiyo inabidi unaishia tu mtaani, eti babu.
Kweli. Ukiangalia viongozi wa siku hizi wakiingia kwenye madaraka wanasahau ahadi zao. Kwa mfano, kama ukiangalia kwenye kijiji chetu hapa, kiongozi wetu aliahidi kwamba akiingia kwenye madaraka tutengenezea zahanati, alafu zahanati ukiangalia yenyewe haijaisha. Alafu ukiangalia hata aliahidi mabarabara ya mitaa, akiingia kwenye uongozi
Ni kweli kabisa.
ataboresha mabarabara. Kwa sababu gani? Ukiangalia hata ile barabara ya kupita kwa mama fulani hapo, ukiangalia ni barabara bovu, unaona. Ukiangalia mito, madaraja, watu tunalipishwa, unaona, ndio hivyo wana. Lakini kulingana na mtu akiwa anaingia kwenye madaraka analia nipeni kura, lakini atendi haki kwa yale ambayo alituahidi.
Nyama babu, umetisha. Sema nini?
Unasikia mwamba, sawa. Kwanza mimi kuna kitu hapo ambacho sikielewi, yaani haiwezekani sawa, yaani mtu binafsi yaani aende akatengeneze sehemu ya kupitia watu kwenye madaraja, yaani anatengeneza mtu binafsi alafu aanze kutoza pesa kwa mtu yule anayekuja kupita pale. Hivyo inaonekanaje? Yaani ukifikiria kabisa kiundani zaidi, ina maana ni kuna issue, yani viongozi pamoja na yule aliyetengeneza daraja wako kitu kimoja.
Unakuta wanaambizana tengeneza, ikipatikana hivi hata wanasapotiana kabisa, inapatikana ili wote wapate pesa, kwa sababu uwezo wa serikali kukaa na kutengeneza wao kama wao daraja lipo na wananchi wako wanapita tu. Unajua, ndio maana vijiji vingine babu, sawa, vinakosa maendeleo. Kwa sababu gani? Kwa sababu vijiji unakuta viko ng'ambo, yani mpaka upite mito upite nini. Sasa hamna barabara inayopita pale, kwa hiyo vijiji vinakaa vina maendeleo yoyote, Si ndio hivyo wazee?
Kweli.
Lakini kama serikali inafanya miundombinu ya kupitisha barabara pale, yani lazima huduma ziwafikie kijiji jirani.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo wazee, na wakati mwingine nao hata serikali wenyewe wanatufelisha sisi, na ndio maana unakuta vijana wengi wanakuwa mtaani, sasa wanakuwa wanafanya shughuli ambazo sio ukabaji unini. Kwa hiyo wasilaumu watu, saa zingine na wao ndio wasababishaji, si ndio hivyo?
Kweli.
Nyama kweli kabisa.
Ah. Yaani wazee ni hatari, ni hatari. Wewe hivi nishakwambia nini kuhusu kunifuata huko kijiweni kwa washikaji? Nini wewe nishakwambia nini? Ah, wewe mbona unazingua? Nishakueleza nini kuhusu kunifuata huku?
Mimi niko na shida na wewe. Sasa nimeenda maskani wote, nimeenda maskani wote sijaukuta. Nasema ukupata ni hapa.
Sikia. Sikia. Sasa ukienda kwangu usiponikuta, kwa nini usirudi baadaye unaanza kunifuata tena huku?
Kwa sababu na shida ya muhimu na wewe.
Una shida gani?
Ndio nizidi kuzungumza na wewe nipe nafasi.
Sikia, mazungumzo yako mimi nayafahamu. Hamna kingine tofauti na mahusiano mimi na wewe. Cha kufanya nikuta geto, ndio tutazungumza huko huko.
Tafadhali nipe basi muda.
Poa, sitaki unizingue. Poa. Babu huyo manzi mimi nishamwambia akiwa na shida na mimi anifuate mageto, sababu anatiririka hadi huku mzee.
Sema nini mwanangu, mademu anazingua sana mwanangu.
Ah,
Anazingua sana mademu.
Jamaa, kwa hutakiwi kumpost hivyo. Ni shemela.
Ah.
Wewe Mwamvua vipi? Eh? Huyu ana wazimu wewe. Unaona nini wewe? Wanakuuliza wewe mwenyewe uko huko sasa.
Asante. Shikamoo.
Wewe wapitie vinywaji.
Dada, nikupe kinywaji gani?
Nipatie kwenye kidogo.
Dada, nikupatie kinywaji gani?
Nipe hapo soda ya 500 kichwa.
Karibu wewe.
Asante.
Kuwa huru jamani.
Abe.
Ah, bwana mimi kupita nipite hapa. Kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kuhusu rafiki yako. Rafiki yako sijui unamjua.
Mwamvua.
Eh, Mwamvua. Kwanza hilo jina tu ulivyoliita limetakasa hadi moyo wangu. Kwa hiyo yaani mimi wewe nimekuona ndo msaada kupitia kwako. Mimi kiukweli rafiki yako Mwamvua nampenda. Ningeomba sana pasipo kujali unisaidie uongee naye.
Lakini mi Mwamvua kama unavyojua, sidhani kama atakubali.
Kwa nini?
Maana Mwamvua tayari ana mpenzi wake.
Ah, hilo swala sio tishio kwangu, lakini mimi ningeomba unisaidie kwa hilo. Mimi sitojali. Kwa kuwa nampenda sana jamani.
Ni mpenzi wake na Mwamvua unamfahamu?
Hapana, sijui.
Si ni huyu nanili Malo.
Halo, ndo mpenzi wake.
Eh, Ndio.
Sasa huyo mimi atanishinda wapi? Bwana muone tu. Alafu mimi ni mtu ambaye najielewa, pia pamba nini. Eh?
Lakini
Pia niangalie kweli. Eh? Mshaurieni basi.
Lakini mimi nikitaka kukushauri, yule wewe unamchukulia ni muuni, mapenzi yanachukua popote, naweza kuwa amempenda.
Lakini mimi unajua nini? Mimi nitafanya kitu chochote kama pesa nitampa. Eh? Nini atakosa kwangu jamani, nisaidie basi.
Hebu tufanye hivi, mimi nitaenda kukuletea mwanamke.
Nisaidie.
Vipi mjomba?
Mjomba. Kwema tu mjomba.
Toka umepoteza hilo begi, umekuwa mtu wa mawazo sana mjomba. Au mjomba, kwenye hilo begi kilikuwa na kitu gani cha thamani?
Yaani mjomba, kwa lile begi ilikuwa la muhimu sana, hasa hasa kwako.
Hasa mimi kwangu mimi mjomba. Kivipi mjomba? Mjomba kivipi? Si uniambie mjomba. Mjomba. Mbona simuelewi mjomba? Kitu gani hicho cha muhimu kwangu? Hilo begi la muhimu kwangu mimi ni kitu gani hicho? Afu kwa nini hataki kuniambia?
Ah, babu vipi?
Kundi bana.
Babu mnazingua sana mjue, amtokei maskani babu, unajua nini? Amtokei maskani.
Babu, mbona kila siku hapa hivi maskani tunatokea
au ni hadi tu watafuta nini babu? Au babu acheni usenge babu, unajua?
Action.
Wakati mwingine tuna kazi zetu za kufanya.
Ah, kazi gani? Mbona mnazingua nyie washikaji, mnazingua mjue.
Sio hivyo muuni.
Kiongozi hayupo hapa lakini nyie hamtokei. Shida nini?
Sio hivyo muuni wangu sawa. Yaani mambo yanakuwa mengi hapo hivi sawa.
Mnazingua, mnazingua, mnazingua wana, mnazingua.
Maskani. Sio kwamba maskani tumeitelekeza hapa hivi. Wauni bado tupo sana sawa.
Wapi babu?
Ah, babu sio hivyo.
Siku zingine nakuja hapa nakomea mimi tu na mwenzangu yule kiongozi atokei, yule mara atokei.
Hapo wewe kiongozi wetu amefanya nini jamaa?
Tatizo nini babu? Yaani hata mimi hata mimi simuelewi, si unajua?
Ukitokea hapa maskani Au ndo kajikata hivyo.
Sijajua.
Ah, si kwa kweli hapa maskani panapoa Panapoa.
Mnazingua sana, mnazingua sana wana, mnazingua.
Si.
Mnazingua sana. Sijui kwa nini.
Takiwa tufufua tunataka
Ogopa. Kaka una jumbo?
Mwamvua.
Be.
Twende kwanza, kuna shida na wewe.
Unanipeleka wapi?
Kuna mtu nataka nikupeleke ukazungumze naye.
Nani?
Wewe twende tu, kuna mtu bana utamuona tu.
Nani?
Twende tu, ukifika huko utamjua.
Ni nani?
Karibu.
Huyu hapa. Na ana shida na wewe.
Ah, Mwamvua.
Be.
Karibu, karibu. Karibu basi, karibu basi.
Asante.
Karibu, usijali kaa.
Mambo.
Safi. Mwamvua.
Be.
Kwanza nikushukuru
Ndio.
kwa kuweza kufika hapa mahali hapo. Nilikuwa nakuhitaji tuzungumze na wewe, na mazungumzo haya sio mageni lakini yanaweza yakawa mageni kwangu. Mwamvua, unajua ni mwanamke pekee ambaye ni mrembo, una shape fulani hivi. Sasa Mwamvua bwana, Mimi kila siku nakuona, lakini muda tu wa kukuta tuongee ndio unakosekana. Kiukweli Mwambua, mimi nakupenda. Nakupenda sana. Ndio hivyo, usistuke na usidhani kwamba mimi eti nakutania. Ni ukweli kabisa kutoka moyoni mwangu. Na hizo ndio hisia zangu. Nimekutafuta sana kusudi nikwambie kwamba Mwambua nakupenda.
Unasema nini wewe?
Nakupenda sana. Na mapenzi wengi waga wanasema kwamba ni hisia. Pia ni muda. Mimi naona kama vile ni muda. Kwanza cha kwanza nimekuzoea sana.
Hebu subiri kwanza. Unajua nini? Mimi sikuhitaji. Afu licha hivyo tu. Yaani hicho ndio kilichoniletea hapa.
Mwambua.
Yaani najua umeniletea kitu cha maana, pointi tutaongea kuhusu kazi, alafu kitu kingine. Unajua mimi sikupende. Yaani sikupende hata kidogo. Unaelewa? Kwanza na mtu ambaye nampenda. Yumo moyoni mwangu kabisa. Alafu
Sio nikwambie Mwambua. Sawa. Unajua wewe mrembo sana.
Kwa hiyo
Huoni kama hata tukikaa tunaendana? Eh? Mimi naona ninavyokuona hakuna mtu mwingine wa kupenda zaidi yangu wewe.
Kaka samahani, sikuhitaji, sikupendi. Alafu mimi kuna mtu ambaye nampenda. Mimi nilijua umeniita tutazungumza vitu vya maana, unakuja kuniletea upuuzi wako huo. Hauna kitu cha kuongea kingine?
Sio nikwambie.
Hauna kazi zingine? Eh, usinishike. Hauna kazi zingine za kuongea? Yaani kwanza hauna kazi za kufanya te? Unanipotezea muda.
Sikia nikwambie Mwambua. Kwa hiyo unaamua kunigasi hivyo na kunikataa kwa sababu ya yule muhuni yule.
Yaani sio muhuni. Nani?
Kwa sababu ya yule muhuni. Mbona mimi ni mtu ambaye najielewa. Unafeli wapi? Kuhusu pesa sema. Eh? Ana nini sasa yule? Anakupotezea muda wako. Kwanza ukuoa hawezi. Mimi najua hilo. Mimi nakupenda sana. Yaani unapokanyaga kishindo chako kwenda mbele, jua kwamba kuna mtu ambaye anakupenda sana.
Sikiliza nikwambie, unasikia? Nisikiliza tena kwa makini, tena kwa makini kabisa na kwa point. Kama ninazokuambia. Koma koma. Hiyo mwanzo na mwisho kuniita kuniambia upuuzi wako. Na mtu ambaye nampenda na sitoweza kumwacha. Unaelewa? Koma kabisa.
Lakini
Koma wewe, nishakwambia koma.
Huruma, nipo chini ya miguu yako.
Nishakwambia koma, unasikia? Tena usije ukarudia. Mpuuzi mmoja wewe. Iwe mwanzo na mwisho kunifuata kuniachia ratiba zangu mimi kuja kuniambia upuuzi kwa rafiki yako. Wewe koma. Unasikia? Tena naomba ukome kabisa kama ukome. I say urafiki utaisha mimi na wewe. Sitaki tena.
Kwani mimi nakosa gani?
Wewe koma wewe mpuuzi mmoja wewe.